Na katika habari za kimataifa ni kwamba Rais wa Marekani Joe Biden na Waziri Mkuu wa Israeli Yair Lapid wametia saini mkataba mpya wa kiusalama unaoimarisha dhamira ya pamoja na kuizuia Iran kuunda silaha za nyuklia. Joe Biden aliyeko ziarani nchini Israeli pamoja na mwenyeji wake Waziri Mkuu wa Israeli Yair Lapid wametia saini mkataba huo mpya wa kiusalama. Isaac Waweru anatupambia habari hizo.
Baada ya kuutia saini mkataba huo mjini Jerusalem, Rais Biden ameahidi kuwa Marekani itatumia nguvu zake zote kuhakikisha kuwa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kamwe haizipati silaha ya nyuklia. Biden ameusifu mkataba huo akisema una maslahi mapana nje ya Israel, Marekani na ulimwengu mzima, huku akisisitiza kuwa anaendelea kuamini diplomasia ndiyo njia ya bora ya kuhakikisha hilo. Biden amesema kwamba ataendelea kushirikiana na Israel kukabili vitisho vya Iran kwenye ukanda wote. Katika hotuba yake, Biden alionekana kulaani vikali vitendo vya kuunga mkono magaidi, mipango ya makombora ya masafa marefu na kuyapa silaha makundi ya kigaidi inayotumia kama Hezbollah. Mwaka wa 2015, mataifa yenye nguvu yakiongozwa na Marekani yaliafikiana makubaliano juu ya mkataba wa nyuklia wa Iran, lakini mtangulizi wa Biden, Rais Donald Trump, aliondoa Marekani katika makubaliano hayo mwaka wa 2018. Israel yafurahishwa na mkataba huo dhidi ya Iran. Hivi sasa juhudi zinaendelea kuyafufua makubaliano hayo, lakini Biden amesema kuwa ingawa Marekani inaunga mkono juhudi hizo, haitasubiri milele ridhaa ya Iran. Nikiripotia Kurunzi ya Nissi, jina langu ni Isaac Waweru.